Hao ndio topolo hao.
Bana, mambo vipi?
Na mama yuko kaka.
Poa, kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi ndo Romwald Fabian Muhule.
Wewe timu gani?
Mimi mnyama.
Unazungumziaje mechi ya jana?
Ah, nimeona ilikuwa nzuri sana.
Sio kwamba mmekutana na timu ambayo ni goigoi.
Hapana, wewe wapi bwana, watu wako vizuri wale. Wewe umeona mziki mwenyewe?
Una uhakika? Sasa inakuwaje nyie huku walivyokuja mmewapiga goli moja? Si mngewapiga mengi kama mnavyo.
Hamna, wale wamestuka kweli, walikuwa watu wa mafala, wamekuja hapa wamejipanga vizuri zaidi.
Kwa hiyo waliwasoma mechi ya mara ya kwanza.
Walisoma mchezo wa kwanza yani, wamekuja wamejipanga vizuri sasa hivi yani. Ndio maana tofauti na mwanzo yani. Tumekwenda kwao yani.
Lakini yote tisa, Yanga huwa anafanya vibaya kimataifa, lakini akirudi kwenye ligi ya ndani naona huwa anakupiga bana, inakuwa.
Si ashazoea mpira nyumbani, nje hawezi.
Kwa hiyo safari hii pia bado kombe analichukua.
Ah, nyumbani anachukua kama kawaida.
Mtazamaji wa Daily News Digital, bado kamera zetu zimeendelea kuingia mtaani na bahati nzuri tunakutana na shabiki kabisa ndakindaki wa Simba, naye tusikie maoni yake ni yapi anataka kutuelezea. Bana, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Poa, harakati vipi?
Fresh.
Habari ya shughuli?
Anamshukuru Mwenyezi Mungu, anatenda wema.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Ali Hamidu Mkolipo, ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Una miaka mingapi unashabikia Simba?
Miaka inafika hata 14 nashabikia Simba mpaka leo.
Kwa hiyo toka umezaliwa unakuwa wewe ulivyojitambua toka anza kushabikia Simba au mtu alikushawishi kuingia Simba?
Mimi unajua napenda mpira, alafu mimi na timu kwa mfano Arsenal, mimi shabiki wa Arsenal, Simba na Real Madrid. Zinanivutia falsafa yao ya uchezaji na ndio maana nimeshawishika kwenda direct kushabikia Simba.
Lakini mtu anaweza akaamua akahama timu. Wewe toka umeanza kushabikia hujawahi kuhama timu kati ya hizo ulizozitaja?
Ukiacha ushabiki wa Simba, mimi napenda mpira wa miguu. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda mpira wa miguu kuhama timu ni kitu yani sio rahisi. Yani sio rahisi, utamaje timu sasa? Sababu mimi nimeenda na Simba kwenye mazingira magumu, mimi naipenda Simba. Kwenye mazingira mazuri naipenda Simba. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana mimi kuacha Simba eti niende timu nyingine. Timu nyingi tu zinakuja, Singida Big Star au Azam hivyo, lakini mimi napenda Simba. Alafu mimi nakaa Chamazi, ule nyuma ya uwanja ule wa Azam. Ningependa Azam lakini hapana. Mimi napenda Simba kwa sababu falsafa wanaocheza, mpira wa kuposesi, mpira unakaa chini. Kwa hiyo inanifanya mimi yani navutiwa na kile kinachofanyika Simba.
Haikuumi jinsi ambavyo Simba ilipoteza makombe yake yote msimu uliopita?
Niumi, unajua mpira hauna njia ya shortcut. Mpira watu ndio maana wanakuja wanawekeza, na kuna tunaona mataifa makubwa huko, timu kama Arsenal, sijui timu gani, watu wanawekeza hela nyingi na wanaenda wanaluzi. Kwa hiyo ni kujipanga tu. Kama kwa mfano msimu huu, mimi nakuhakikishia msimu huu si hatukosi kombe lolote lile, kuanzia FA tunaweza na hisi tunaweza tukachukua hata kwenye ligi. Sasa hivi tunaongoza ligi, hata michuano ya kimataifa. Kwa hiyo anaojipanga vizuri anashinda, ndio fair play kwenye mpira wa miguu.